Hatujapata mafundisho ya kuweza kuendesha vikundi. Tunajaribu tu kutumia uzoefu tulionao kuandika tu, tunajaribu kuiga. Kuna vikundi vingine ambavyo huwa wanaita vikoba, tunajaribu kupata uzoefu kupitia kwa wale watu, tukanunua vitabu ambavyo ndio tunagonga hisa na kujaribu kupata maelekezo kidogo kwa wale watu ambao wao wana uzoefu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo, lakini bado tunahitaji tupate semina ili tuweze kuweza kutunza zile, kuandika zile fedha kumbukumbu zetu vizuri ili fedha isiweze kupotea.
Kwa kweli hivi vikundi vya mtaani wakati mwingine tunaweka pesa zetu huko, lakini inafikia wakati vinaishia hapo katikati, vinakufa au vinaleta hasara, wengine hawarejeshi sawasawa, mwisho tunaambulia hasara. Lakini sasa naamini hivi vikundi vya TASAF kwa kweli naamini vitaleta mafanikio, haitatuletea hasara.
Kaya ambazo zina wazee sana, na wale wazee walikuwa wamejiwekea akiba kidogo kidogo kwenye vikundi vyao, na wengi wakawa wanakopa, lakini zile hawazirudishi. Kikubwa pale ilikuwa ni changamoto ya kutokufundishwa tu namna gani anaweza katumia ule mkopo kwenda kufanya shughuli ndogo ndogo. Sasa tuna mafundisho haya sasa ameweka mwelekeo mpya, wamefundishwa na wamefurahi kwamba kumbe hata nikikopa shilingi 10,000 naweza nikanunua kuku wawili na nikafuga. Baada ya kukua wale kuku na kutotoa, nitawauza wale kuku na nikarudisha mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni mafundisho tu, mtangazaji, kwamba wale ambao ni wazee sana wamekopa na walikuwa warudishi. Kwa nini? Ni kwa sababu tunakosa mafundisho, na wengi wao sasa wamefurahia, na naamini kwamba baada ya hapa sasa ni wengi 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 ambao watakwenda kuchukua mikopo katika vikundi vyao na pia kwenda kufanya shughuli zao ndogo ndogo, aidha kuanzisha bustani au kufuga kuku au kufuga mifugo mingine aina mbalimbali. Kwa wito wangu ni kwa wawezeshaji ambao wamepata mafunzo haya kutoka halmashauri ya jiji Arusha na halmashauri ya Arusha hapa Arumeru, kwamba watumie sasa haya mafunzo, hasa hawa wataalamu ambao wanatoka katika sehemu zile ambazo ardhi kaya maskini zinapatikana, maafisa gani kufundisha kaya zetu maskini na vile vikundi, ili hatimaye mafunzo haya yakawe ni kama maisha yao ya kila siku na jinsi ya kutekeleza kile ambacho tumewafundisha. Kwa ni maombi yangu kwamba sasa hizi halmashauri zote mbili ambazo zimepata mafunzo haya pamoja na nyingine katika mkoa wa Arusha, basi wakatumia nafasi hii kufundisha vile vikundi vizuri namna ya kuweka akiba na kuwekeza, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kuunganisha sasa na taasisi nyingine za kifedha na biashara ambazo zinapatikana katika maeneo yanayowazunguka.